Away from that, parents have been urged to take responsibility for their children to help curb the use of drugs and illicit substances. Kilifi County Commissioner Josphat Biwot also challenged politicians to support the fight against all kinds of illicit drugs, as Abigail Wanyama reports.
During an event in Kilifi, parents were advised to be more involved in their children's life and take care of them instead of leaving them to the government.
Wazazi popote wanaponisikiza, lazima tuchukue majukumu yetu ya kulinda watoto wetu, tuangazie. Kuna mambo mengi mengi tunaachia serikali. Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Mambo mengine lazima ujifunge kibwebwe, uangalie masala ya watoto wetu.
Tendekeza kwa watoto tuwache. Leo hii munalia kuja kuniambia, oh, mbunge, masuala ya usalama. Watoto wenu wakishikwa, nyinyi ndo ni watu wa kwanza bado munakuja kwangu kuja kulia, mtoto wangu alikuwa hafanyi kitu, nimemtuma chumvi pale dukani. Chumvi hiyo huitumi mpaka saa 7 za usiku.
The Kilifi leaders advised the government to broaden their focus beyond muguka consumption and consider all the drugs that have negatively impacted the youths.
Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba jamani, tukubaliane na uamuzi wa serikali yetu ya kwamba huu muguka hautufai kwa hivi sasa, na tunamwambia rais wetu wa Jamhuri ya Kenya asituingilie kabisa katika uongozi wetu.
Angalia haya madawa yote ya kulevya ambayo yanalemaza vijana wetu. Tusiangalie miraa peke yake ama tusiangalie mogoka peke yake, kwa sababu si tukiongea kuhusu mogoka upande wenu wengine wanaangalia chini, kwa sababu wanaweza picha yake inaweza enda State House ama kule kwengine akaambiwa huyu hata yuko kule anakanyagia mambo yetu. Hapana.
632,846 youths are currently using at least one drug. Alcohol is the most used drug, with 367,680 youths between the age of 15 to 24 using, followed by tobacco. To curb the issue of drug abuse, NACADA offers school-based programs which are currently being implemented in some learning institutions. Reporting for Tandao News Outlook, I'm Abigail Wanyama.